Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, iyaku wasamar baada hadatul layl, jiepusheni na mazungumzo baada ya kutulizana kwa usiku. Yani mujiepushe na kuleta mazungumzo yasiyokuwa na maana baada ya kuswaliwa swala ya isha. Fa innakum la tadruna ma yati llahu min khalqi, kwani nyinyi hamujui ni viumbe gani ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atavileta katika wakati huo. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatukataza mtu kuleta mazungumzo yasiyokuwa na sababu baada ya swala ya isha. Ndio ukazua maskani, ukenda ukakaa katika magenge, ukapiga stori za mpira, ukafanya hivi. Haya mambo yamekatazwa. Ikiwa ni mazungumzo baina yako wewe na familia yako, wewe na mke wako, au jambo lenye maslahi ya kidini au namna hiyo, basi hili linakubalika kisheria. Lakini mazungumzo yasiyokuwa na maana, yasiyokuwa na faida, mtu hatakiwi kuyaleta baada ya swala ya isha. Allah atuongoze katika kuyafuata hayo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.